Kumfinya mnyama Simba akiwa kwenye mashindano, hususan mashindano ya kimataifa?
Haikuwa ngumu, ni bora tu kuwe na tactics. Sisi ukituangalia sisi tu coach wetu ampiga mahesabu zake, akaona ule ako nyumbani, mashabiki huko wote ni wake na wamejaza kiwanja mashallah. Na sisi tukakuja na ya tactics zetu na tunashukuru Mungu tumeshinda Simba Day, tumeharibu sherehe. Sherehe imepigwa vizuri, baruti, kila kitu imekuwa fresh, lakini kwa kiwanja
Ina maana kwenye swala la baruti wao wamewin.
Kwa baruti Simba number 1 kwa baruti. Na kwa tamasha, kwa kupanga tamasha wasanii Alikiba mashallah.
Kwa baruti?
Ila kwenye pitch
Kwenye kiwanja Kenya Police, si umeona? Na mimi kwa ligi yangu mimi ndio nimetokea namba 3. Hebu imagine namba 1 angekuwa.
Kwa hiyo ina maana kama angekuja hapa Gor Mahia ingekuwa ni hatari kweli.
Aya, Gor Mahia bado mimi namfunga kwetu. Home and away. Kwa hivyo mimi ni timu nzuri, ndio kujipanga panga. Ukiangalia wachezaji wetu, wachezaji kama 8 ni wale tumewasajili, ndio game ya kwanza wamecheza.
Mnadhani mnavyowaona Simba Sports Club, pasina shaka mmewasikia kwa miaka karibia 4 mpaka miaka 6 hivi, the way performance yao kwenye michuano ya kimataifa pindi wanapokuwa wanawakilisha ardhi ya Tanzania huko manchi za jirani, huwa mnaitafsiri Simba ni timu ya namna gani hasa?
Simba kwanza tunaipenda Simba na Yanga. Hata kama leo venye hii niliingia hivi Tanzania, Dar es Salaam, watu wa kwanza wote wananipigia ni baie jezi ya Simba, ni baie jezi ya Yanga. Kwa hivyo timu zenyu zimeuza. Ukiangalia hata zimeuza. Hata nyumbani leo nimepigiwa simu mingi nikiwa pale kwa tamasha nafurahia wananiona. Na kitu moja napenda ni hiyo venye mnauza. Mnauza kama hii game venye imetangazwa, hata mimi nikafeel siwezi kaa nyumbani. Ikakuwa safari refu, lakini lazima nifike, nikuje nishuhudie huyu mwenye mnamuita Mwamba, nimalizane na yeye.
Huyu anaitwa Mwamba.
Ukimaliza na ukiachana na Kenya Police hapa Tanzania, kati ya Simba na Yanga unaipenda timu gani?
Mi ndaongea ukweli, mi nilikuwa napenda Yanga, lakini saa hii leo kuanzia asubuhi venye nimeona vibe ya kwenda kubuy jezi, venye niliona Simba wamejipanga, ukienda kwa duka yao well organized. Nilienda kununua kwa Yanga, jo ilikuwa ni shida, ni kwa mtaani huko unapata ofisi lakini unauziwa mtaani, haikunifurahisha.
To be honest, kati ya Simba Sports Club na Young Africans, ipi timu ambayo inazungumziwa vyema pale nchini Kenya? To be honest.
Ile ukweli ni 50-50. Cause kama leo hii nimekuja na mashabiki, na kwa mashabiki watatu wanatambua Simba, wawili tunatambua Yanga. Na ukiangalia kwa hizi tamasha tunafuatilia, kama ile tamasha ya mwisho ya Simba Day ilikuwa poa sana, ukiangalia venye Mbosso aliua. Hata sisi huko Nairobi tuna revisit kila siku, tunaangalia venye tamasha ilikuwa. Sasa leo nimejishuhudia na macho na nimeona, hata mimi mwenyewe nimefurahia.
Kati ya Simba Sports Club na Young Africans wakiwa wanakutana kwenye dabi, mnadhani hizi timu mbili zinapokuwa zinakutana, kadri mlivyokuwa mnazidi kuzifuatilia, timu ipi ambayo mnaiona imekuwa tofauti na mwenzio? Kati ya Simba na Young Africans.
Mi labda Simba.
Simba.
Hata kama nimempiga, sisi hata mdosi wetu penda ni fan wa Simba. Tajiri yangu mwenyewe fan wa Simba.
Kwa hiyo mmemfunga Simba lakini
Tumefunga Simba lakini raha. Hata leo nimesikia tunaenda kula biriani.
kisa mmemfunga Simba mnakwenda kula biriani.
Tumemfunga Simba. Ndio.
Young Africans mnawaonaje?
Young Africans wako poa, ukiangalia unajua sisi polisi ndio the only team hapo Kenya inapatiana wachezaji kwa hizi timu zote mbili. Diko Buya mchezaji wa polisi tukampatiana. Ukiangalia Majaber mchezaji wa polisi tukawapatia watu wa Simba. Sisi kazi yetu ni kuwasambazia tu. Tunawatengeneza tunawapatia. Kwa hivyo nyinyi wote si maadui, nyinyi marafiki wetu.
Ila mmechukua Elvis Rupia kutoka Tanzania.
Rupia hatujamchukua, tumemrudisha. Alikuwa wetu wa polisi.
Alikuwa wa kwenu.
Alikuwa top scorer kwetu, ndio tukampatia. Sisi tunamuita Machapo. Anapenda chapati sana.
Mmemchukua Awesu kutokea Simba kaja pale katika timu yenu, lakini
Hatukumchukua, alikuwa wetu. Wewe ndio una ripoti. Alikuwa wetu tukawapatia.
Na Awesu pia.
okay, kaja Awesu kaja pale Simba, amini polisi, lakini akulizevu mmemwacha. Hivi unaamini shida ni nini? Ligi ya Tanzania na Kenya ni tofauti au?
Kuna utofauti. Nikiwa na mashabiki tulikuwa tumeketi chini, wengi walikuwa wanasema sisi tutacheza hard. Yaani nikikuingia lazima nikuguze kidogo. Ndio maana unaona wachezaji wa Simba walikuwa wanaanguka ovyo ovyo tu.
Ni mchezaji gani haswa alikuwa mwiba kweli kweli leo ambao umemtazama dhidi ya Polisi?
Dhidi ya Polisi.
Mchezaji wa Simba Sports Club.
Simba kuanzia wale watu wote wamecheza namba 1 mpaka mwisho wamecheza poa. Hakuna kitu mbaya tu ni waona laki ya bao. Hiyo tu, lakini wamecheza mpira mzuri.
Yupi sasa ambaye unaweza kusema I be invited by that person?
Captain.
Captain.
Captain amenibamba na huyo nimesikia sijui wa South Africa huyo amecheza miaka 7 Simba, nimeona anacheza vizuri huyo defender.
Clatous Chama.
Alafu
The defender.
Rushine De Reuck.
Rushine.
But striker venye ameingia amebadilisha game. Hata wewe mwenyewe umeona game imechange venye ameingia, mahatari hatari. Sijui ile post ndio mnapenda kwa zile post huko mmehatarisha. Hata game ya wasichana hii post ya huko mnahatarisha sana.
Ina maana kuna hii unahisi kuna kitu kipo.
Pengine labda sasa tunaelekea kwenye dabi. Sisi tarehe 12 tunacheza ngao ya jamii. Nataka kufahamu kitu kutoka kwenu wa Kenya. Mnaisapoti timu gani hasa? Na nani mna wish awe bingwa kati yenu?
Si zote tutasupport zote, hata mimi siendi, nitakuwa Zanzibar. Tarehe 12 nitakuwa Zanzibar.
Tarehe 12?
Nitakuwa Zanzibar.
Sasa utakuwa unamsupport nani unakwenda?
Simba.
Simba Sports Club. Thank you.
Yeah.